Pride.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Wakulima na wafugaji zaidi ya 120 kutoka kijiji cha Lolkisale wilayani Monduli mkoani Arusha wamemwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassani kuwasaidia kulipwa fidia zao baada ya mashamba yao hekari 47,000 mwaka 2003 kuchukuliwa na serikali baada ya kubadilishwa matumizi kutoka kuwa eneo la kilimo na ufugaji na kupewa jeshi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, katibu wa wakulima hao alijitambulisha kwa jina la Joseph Ngaluko alisema kuwa wana hati ya ardhi ya umiliki wa mashamba hayo iliyotolewa mwaka 1990 na halmashauri ya wilaya ya Monduli na wana nyaraka za nakala za barua zinazoonyesha wanapaswa kulipwa fidia baada ya serikali kubadilisha matumizi ya ardhi hiyo.
Sisi ni wahanga wa mashamba yaliyotwaliwa na serikali kubadilishwa kutoka kilimo kwenda Wizara ya Ulinzi. Mwaka 1988 Halmashauri ya Wilaya Monduli ilitoa tangazo la kugawa ardhi ndani ya wilaya ya Monduli kwa watu wa ndani ya wilaya na nje ya wilaya ya Monduli. Watu waliandika barua za maombi na kila aliyekubaliwa na kamati alipewa barua ya kuambiwa kwamba amekubaliwa na kamati na idadi ya eka ziliandikwa kwenye barua hiyo. Mwaka 2003 tukiwa shambani tuliona wanajeshi wanakuja na kuweka mabango yaliyoandikwa usiingie eneo la mafunzo ya jeshi. Sisi tulikuwa tumeshakaa kwenye mashamba hayo kwa miaka 13 bila vurugu yoyote au tatizo lolote. Tulilazimika kuondoka na kupeleka malalamiko yetu kwa mkuu wa wilaya ya Monduli. Mkuu wa wilaya ya Monduli aliunda tume ya kwenda kuhakikisha maeneo yaliyotwaliwa ni eka ngapi na je, kama tuko ndani ya eneo lililotwaliwa. Tume ya mkuu wa wilaya iliundwa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2010, na tume hiyo ilipotoa majibu ilitupa nakala ya majibu kwamba kweli eneo letu limetwaliwa na serikali na tuna haki ya kupewa fidia. Tangu tuanze kufuatilia madai yetu ya fidia, zimeundwa tume 4. Tulimwandikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani, mama yetu, ila hatuamini kama alipata barua yetu, kwani rais wetu ana hofu ya Mungu, ana huruma, hataki mtu aonewe kwa haki yake. Tunaomba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia atuangalie kwa jicho la huruma pamoja na wajane ambao wapo, maana wengi zaidi ya wahanga 20 wametangulia mbele za haki.
Changamoto kubwa pale ni kwamba utakuta kile tulichotegemea kupata kutokana na shughuli zetu za kilimo na mifugo hatupati, na hatuna hata na kazi, ni kama tumeachwa bila shughuli ya kufanya kama tulivyokuwa tumelenga kufanya. Tumebakiwa pia na matatizo ya madeni katika taasisi mbalimbali za fedha na za kilimo, kama vile mikopo ya trekta, kama vile fedha za uendeshaji kilimo. Hiyo yote yamebaki ni deni kwetu. Tumebaki kama vile ni wakuomba kwa kusumbua watoto wetu wakati tulikuwa tumejiandaa. Maanake sehemu kubwa ya pesa ambayo tuliwekeza kule ni mapato yaliyotokana na pension tulizolipwa kama kinua mgongo chetu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, Unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.